Jacob Steven, natokea Jerusalem Pictures.
Na mimi naitwa Hali Tolbert, natokea Nexus Entertainment.
Yeah, tuko kwa ajili ya utambulisho wa kazi zetu mpya. Mimi ya kwangu inaitwa Report, ambayo itakuwa inaruka kila Alhamis kuanzia tarehe 29 Jumatatu mpaka Alhamis saa 1 usiku kuanzia tarehe 29. Na hii ni tamthilia yangu ya tano kwa Azam TV. Zingine zilizopita ilikuwa ni Kiu ya Kisasi, Single Mama Haikufuma na Mwanamuziki. Sasa nakuja na Report. Report ni family matter kama kawaida, ndizo kazi ambazo mara nyingi nafanya, na aina ya tamthilia yetu ni romantic comedy na comedy drama kwa pamoja. Ni kazi ambayo tutatarajia kuirusha kwa miezi 4 kuanzia tarehe 29 mwezi huu. Yeah.
Okay, na kwa upande wetu tumekuja na tamthilia inaitwa Mchongo. Hii ni tamthilia yangu ya pili baada ya tamthilia ya Turufu. Na tamthilia ya Mchongo inahusu kisa cha mama aliyefungwa kwa kesi ya mchongo. Alisingiziwa ameua, lakini kumbe yule mtu alikuwa hajamuua na kwamba alikuwa amefichwa nje ya nchi, na sasa anarudi ndani ya nchi. Na sasa huyu mama aliyefungwa kwa bahati nzuri ametoka kwa msamaha wa rais, na anavyotoka anarudi mtaani kwenda kumtafuta mtoto wake. Kwa hiyo kuna visa vingi sana katika tamthilia yetu ya Mchongo, na tamthilia hii itakuwa inaruka kila siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1:30 usiku.
Mchongo pamoja na Ripoti ni hadithi ambazo hazijasimuliwa sana na pengine hazijawahi kusimuliwa. Tukianza na hadithi ya Mchongo, watu wengi wamekuwa wakiogopa kuzungumza maisha ya watu ambao wako gerezani, adha wanazokutana nazo huko, lakini sababu hasa ambazo zinawapeleka baadhi ya watu kufungwa, watu wanaogopa kuzungumza.
Yes.
Sasa ukitazama katika hadithi ya Mchongo, tunaona namna ambavyo watu wanavyokwenda magerezani, wanafungwa jela kwa makosa ya kusingiziwa.
Kusingiziwa
Huku nyuma wanatengenezewa chuki ambazo zinawafanya wanapotoka gerezani wakose ukaribu na ndugu zao, watu wawaone kwamba hawafai, na wakati mwingine wanatengenezewa mazingira ambayo wanaonekana kwamba ni vichaa.
na watu.
Ukitazama katika tamthilia ya Mchongo, kuna mwanamama yule amenyoa kipara, anatoka gerezani, anapokuja kwenda kudai mtoto wake, jamii yote inamuona ni kichaa. Mtoto wake mwenyewe wa kumzaa anamkataa, lakini adha alizokutana nazo kule gerezani ni kubwa kubwa kupindukia. Tazama tamthilia ya Ripoti. Tamthilia ya Ripoti tunafahamu maisha ya matajiri na wanawake wanaopenda pesa yalivyo, lakini ndani ya Ripoti tunakutana na mwanamke ambaye pesa kwake ni kipaumbele namba moja, na sio pesa tu, lakini kuwa karibu na mitandao ya kijamii, kujimwambafai, kujibustisha, hadi anajikuta anasahau malezi ya familia. Watoto wanajilea wenyewe, watoto wanakuwa makahaba bila kujua, watoto wanatumbukia katika mikondo ambayo hakuna mzazi ambaye angependa mtoto wake aingie huko. Kwa hiyo tunaona ni hadithi ambazo zinalenga kuwaburudisha, lakini zinalenga kusimulia mambo mengi ambayo yanaendelea katika jamii zetu na hayasimuliki.